Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Wallahi wa billahi wa tallah, si wewe diwani tu, hata mfano wako maelfu. Alika watu wote wakusaidie, mashehe wote waje wakusaidie wenye mrengo kama wako, huwezi kujibu hoja zetu. Wallahi wa billahi wa tallahi, biidhnillah, huwezi kujibu, si wewe wala mfano wako wenye itikadi chafu kama yako. Niliposema maneno haya akasema labda nyinyi ndio mkusanyane, kampeni yenu nyinyi mkusanyane, mniweze mimi. Mimi naweza nje ndani hata mkiwa 80,000.
Mimi binafsi sifikirii kumtafuta shekhe wa aina yoyote, kwa sababu hawa mimi hata wawe 80,000 na wamudu mara moja, na wamudu vizuri mno. Kwa hiyo hiyo swala la kusema eti kuna haja ya kumtafuta shekhe gani wa nini, wakati mimi na uwezo wa kuamudu jinsi ninavyotaka. Nyinyi ndio mkahamasishane kama mnavyofanya, ili mtafute na mtiane semina kama mnavyofanya, ili mtafute ni namna gani mtaweza kuja kupapatua papatua katika hali za namna hii.
Mtiane semina.
Mimi nianze kupata tabu eti natafuta mtu wakati na wamudu vizuri nje ndani na wamudu.
Subutu yako, jaribu uone.
Lakini kadhalika wala adri al-arshu fi samai am fi al-ardi, na akasema huyu mtu kwamba sijui vile vile hiyo arshi inakusudiwa ni nini, ni mbingu au ni ardhi. Akisema hivyo maana yake amempa Mwenyezi Mungu sehemu ya kuishi. Kwa kuwa amempa Mwenyezi Mungu mahala pa kuishi, Abu Hanifa anasema ni ukafiri katika suala hilo.
Maneno ya uongo hayo, Bwana Yusufu Diwani, rudi ukasahihishe, umesema uongo. Kadhalika akasema eti anapotoa maneno ya Muswabuni ambayo niliyasoma, lakini sina haja ya kuyataja. Inshallah tukianza mihadhara tutakutaja kwa bast, lakini muelewe kwamba huyu bwana anapindisha maandiko na atumia uongo katika kuzungumza maneno yake. Sasa mimi nataka tuyasikilize maneno ya Abu Hanifa asemaje, usahihi ukoje, maneno aliyokuwa na viringa viringa hivi. Abu Hanifa asemaje katika Al-Fiqh Al-Akbar? Al-Imam Abu Hanifa kwa mujibu wa riwaya alipokea Abu Mu'ayt Al-Hakam Ibn Abdullah Al-Balkhi rahimahullah ta'ala katika Al-Fiqh Al-Akbar anasema, sa'altu Aba Hanifa, mimi nilimuuliza Abu Hanifa amma yaqul, kuhusu yule anayesema la a'rifu rabbi fi samaa au fi al-ard, mimi sijui Mola wangu yuko juu au yuko ardhini. Faqala, akasema Abu Hanifa, man lam yuqirra, yeyote asiyekiri anna Allaha ala al-arshi faqad kafar, kwamba Allah yuko juu ya arshi, huyo atakuwa amekufuru. Yule bwana akaja kutudanganya asiyekuwa na haya, bwana diwani atuambia eti Abu Hanifa asema hivi, wala adri al-arshu am fi samaa am fi al-ard, na atakayesema kwamba mimi sijui hiyo arshi ni mbingu au ardhi,
Lakini kadhalika wala adri al-arshu fi samai am fi al-ardi, na akasema huyu mtu kwamba sijui vile vile hiyo arshi inakusudiwa ni nini, ni mbingu au ni ardhi.
uongo huo. Abu Hanifa asema man lam yuqirra anna Allaha ala al-arshi faqad kafar, asiyekiri kama wewe bwana diwani usiyekiri kwamba Allah yuko juu ya arshi, huyo ni kafiri. Ndivyo anavyosema Abu Hanifa. Sasa makatoliki kina nani hapa? Kaulizeni nyinyi, majibu mnayo. Kati ya sisi yetu ita makatoliki sisi, si na nani nini, si wa Kiyahudi, mazayuni wa Kiyahudi, si nini mawahabi hawa. Sasa je, kati ya sisi na yeye makatoliki kina nani? Si yeye Katoliki. Sasa kama ingekuwa ukatoliki wagawiwa hivyo, basi Katoliki wa kwanza ni yeye anayedai madai na akamsingizia Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah anasema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa wa 'arshuhu fawqa sab'i samawat, na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala iko juu ya mbingu saba. Faqultu, Abu Mu'ayyid anasema nikasema kumwambia, innahu yaqul, haka yeye anasema 'ala al-'arshi istawa, mimi nakubali kweli yuko juu ya arshi Allah subhanahu wa ta'ala, walakin la yadri al-arshu fi as-samaa am fi al-ardi, arshi iko juu au iko ardhini. Faqala idha ankara, akasema Abu Hanifa atakapokataa na akapinga annahu fi samaa, kwamba Allah yuko juu, faqad kafar, huyo amekufuru. Au arshi iko huko mbinguni, kwa maana yenyewe ni ya juu kuliko mbingu zote saba, arshi iko juu ya mbingu saba. Wallahu fawqa al-arsh, na Allah yuko juu ya arshi, huyo pia atakuwa amekufuru. Maneno haya ndiyo maneno sahihi ya Imamu Abu Hanifa. Sasa kama hujasoma wakawa msikilizaji shekhe lile, shekhe la Google anza kukupotolea maneno ya Abu Hanifa, waona ana elimu kuliko kama jamaa mmoja anaona anasifia sema una hekima na busara na elimu imelala hapo. Uongo mtupu anawadanganya nyinyi, mwakubali maneno yake. Huyu ndugu atawadanganya mengi, nyinyi msikilizeni tu, atakuwa kila siku awapopotoa tu, awapeleka huko awaleta huko.
Anasema uongo wa wazi katika maneno ya Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo huyu bwana ni mrongo. Kadhalika katika maneno haya, maneno yake bwana huyu aliyasema kuhusu al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala. Bwana huyu ni muongo sana na anajaribu kutengeneza uongo wake uwe ukweli, lakini alhamdulillah Allah amemuumbua katika klipu aliyokuwa akinijibu, kwa sababu tulichomwambia ni haki na anayodai ni ya batili, na Allah atamuumbua mpaka aache uongo wake. Pale atakapoacha uongo wake, Allah subhanahu wa ta'ala naye atampa thabati. Muda wa kuwa anasema uongo bwana huyu, biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala atamuumbua. Sasa anasema katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, inni la adhunnuhu kadhiba. Ikhwa, tunaomba mvumilie kidogo kwa sababu hii ni rad, lakini ina faida kubwa. Si khutba kwamba zitakuwa zote ndefu kiasi hiki. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra. Inshallah namalizia khutba yangu. Aliposema wa inni la adhunnuhu kadhiba, sema haya sasa ni maneno ya Imamu Tabari, anatafsiri maneno ya Firaun, kile ambacho anachodai nani? Firaun. Huyo ni bwana diwani anasema hivi, kile anachokidai Firaun ya kwamba hiki ndicho kilicho kwa Musa.
Imamu Tabari anasema wa inni la adhunnuhu kadhiban, na mimi ninamdhania huyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam ni muongo sana katika kila aina ya uongo. Sikiliza, Imam Tabari anasema fima yaqulu, katika yale anayoyasema. Fima yaqulu, katika yale anayoyasema, wayadai, na anadai. Haya sasa ni maneno ya al-Imamu Tabari. Anachokifanya anatafsiri maneno ya nani? Ya Firauni. Kile ambacho anachodai nani? Firauni, ya kwamba hiki ndicho kilicho kwa Musa. Ndicho anachosema al-Imamu Tabari. Sio kwamba al-Imamu Tabari anamuongelea Musa ndivyo alivyosema hivi.
Mimi nataka tusimame hapa kwanza. Sikiliza maneno yake kwa makini. Sikilizeni kwa makini, kuanzia washabiki wake wale wanaomsupport wasikilize kwa makini namna Yusuf Diwani anavyojichanganya na kuikwepa madhhabu ya Sunna, alafu anarudi kule kule kutujibia usahihi ambavyo unatakiwa. Na hivyo ndivyo alivyojibu, ndio usawa, kwamba haya ni madai ya Firauna akimdai Musa alayhi salam kwamba Musa asema hivi. Sasa yeye akajichanganya, Allah akaupondosha ulimi wake akasema haki, hali ya kuwa anakusudia batil. Sio kwamba Imamu Tabari anamuongelea Musa kwamba ndivyo alivyosema hivi, ndiyo nasema hawa shida yao uelewa.
Kile ambacho anachodai nani? Firauni, ya kwamba hiki ndicho kilicho kwa Musa. Ndicho anachosema al-Imamu Tabari. Sio kwamba al-Imamu Tabari anamuongelea Musa ndivyo alivyosema hivi. Ndio nasema hawa watu shida yao uelewa.
Hivi kweli mtu mwenye akili timamu mpaka hapa maneno ya Imamu Tabari tuliyoyazungumza hutuba iliyopita, alafu yeye asema kwamba eti haya maneno ni madai ya Firauna alivyokuwa akidai kwa Musa, lakini sio kwamba Imamu Tabari anaelezea kwamba Musa ni madai ya Musa. Ndio nini sasa waeleza watu ili wakuelewe vipi? Kisha akaendelea kusema kwamba katika anayosema fima yaqulu wa yad'i, katika anayasema na kuyadai huyo nani? Huyo Firauna, na anayadai. Haya ni maneno ambayo Imamu Tabari anafafanua maneno ya Firaun, ambayo maneno hayo Firauna anamsemea Musa.
Fima yaqul, katika anayosema, wayadai, na anayodai. Haya ni maneno ambayo Imamu Tabari anafafanua maneno ya nani? Maneno ya Firauni, ambayo maneno hayo Firauni anamsemea nani? Musa. Ndio anafafanua maneno al-Imamu Tabari. Anadai nini? Min anna lahu fi samai. Haya ni madai sasa ya nani? Ya Firauni anamsemea Musa.
Ndivyo na sisi tunasema hivyo hivyo. Yani sisi pia tunasema kwamba kweli haya ni maneno ya Firaun amsemea Musa, kwamba Musa anadai kwamba huko juu kuna Mola wake, si ndio tunavyosema? Sasa wewe watatizika nini bwana diwani? Kwamba anadai nini? Kwamba amsemea Musa kwamba anadai nini? Ndio. Kisha akasema min anna lahu fi samaa, kwamba yeye ana Mola ambaye yuko juu.
Anadai nini? Min anna lahu fi samai.
Lakini hakuyatafsiri haya. Alichokifanya akaviriga, akasema hivi, Haya sasa ni madai ya nani? Firauna anamsemea Musa ya kwamba Mwenyezi Mungu huko mbinguni kuna Mola arsalahu ilaina.
Haya ni madai sasa ya nani? Ya Firauni, anamsemea Musa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko mbinguni kuna Mola arsalahu ilaina. Ndio maana neno arsalahu ilaina, amemtuma kwetu katika hali za namna hii.
Haya ni maneno At-Tabari anafasiri kuwa ni ya Firauna, anamsemea Musa ya kwamba anadai. Sio Musa mwenyewe ndo anadai.
Haya ni maneno al-Imamu Tabari anayatafsiri maneno haya kuwa ni ya Firauni anayemsemea Musa ya kwamba anadai, sio Musa mwenyewe ndo anadai.
Hivi mnamuelewa? Hamwezi kumuelewa kwa sababu anajichanganya changanya, enda huku arudi kule, ataka kukanusha haki lakini yamrudisha kwenye haki yenyewe kwa mujibu wa Imamu Tabari alivyokusudia, na inshallah tayaona. Je, Imamu Tabari alikusudia vipi? Asema haya maneno hawayaelewi hawa jamaa. Hawa jamaa vipi? Anaforce sisi kwamba sisi hawa jamaa vipi hawaelewi maneno haya? Ndiyo maana nasema shida ya hawa jamaa sio kusoma haya, sio kusoma haya maneno ya wanawavyoni wala Qur'ani wala hadithi. Shida ni kuelewa. Hapa kila mtu kashaelewa.
Maneno hawaelewi hawa jamaa vipi? Na anasema shida ya hawa jamaa sio kusoma maneno ya wanavyoni, sio kusoma maneno ya Qur'ani wala kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Shida ni kuelewa. Hapa kila mtu kashaelewa.
Mimi najua nyinyi hamjaelewa pia. Yaani nyinyi wenyewe hamjamuelewa bwana diwani aenda wapi, kwa sababu apotosha haki kuipeleka kwenye batili. Wale waliomsikiza pia hakumuelewa na kumsupport tu kwa sababu ya ujinga wao. Bado hakuna mtu ashamuelewa. Sisi tunachokielewa kwamba wewe unathibitisha kwamba haya ni maneno ya Firauna, adai kwamba Musa asema hivyo, na ndivyo Firauna alivyokuwa akidai, kwa sababu Musa alimlingania hivyo alayhi salatu wassalam. Haya ni maneno Imamu Tabari anayosema kwamba kutokana na nini? Kauli ya nani? Ya Firaun, ambayo Firauna huyo akimdai Musa ya kwamba Musa akatatizika hapo,
Haya maneno ni maneno Imam Tabari anayasema ya kwamba kutokana na nini? Na kauli ya nani? Ya Firauni, ambayo Firauni hiyo akimdai Musa ya kwamba Musa anadai ya kwamba Musa alikuwa akidai.
akatatizika kweli kweli. Alikuwa kwamba Musa akidai ya kwamba huko mbinguni kuna Mungu ambaye Mungu huyo aliyekuwa Mungu ambaye Mungu huyo amemtuma kwetu. Si maneno ya Firauna hayo?
Haya maneno ni maneno Imam Tabari anayasema ya kwamba kutokana na nini? Na kauli ya nani? Ya Firauni, ambayo Firauni hiyo akimdai Musa ya kwamba Musa anadai ya kwamba Musa alikuwa akidai ya kwamba huko mbinguni kuna Mungu ambaye Mungu huyo aliyemtuma kwetu. Si maneno ya Firauni hayo. Sasa ni maneno ya Nabii Musa.
Alafu si maneno ya Firauna hayo? Huyu bwana diwani kachanganyikiwa. Sasa mimi nataka tujalie kwamba nataka tumjibu huyu bwana huyu. Turudi kwa Imamu Tabari. Kwani Imamu Tabari anasemaje? Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitafsiri aya hii, sikilizeni kwa makini ayuhal uqala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inni la adhunnuhu kadhiba, anasema wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema wa inni la adhunnuhu kadhiba, na kwa hakika mimi namdhania Musa ni muongo. Yaqulu wa inni la adhunnu Musa kadhiban, kwa hakika mimi namdhania Musa kwamba ni muongo. Fima yaqulu wa yadda'i, katika yale anayoyasema na kuyadai. Kwani Musa alikuwa akidai nini na kusema? Min anna lahu fi samai rabba, kwamba yeye Musa ana huko juu Mola, arsalahu ilaina, aliyemtuma kwetu. Hayo ndio maneno ya Imamu At-Tabari rahimahullahu ta'ala. Sasa yeye ajifanya sana mtu wa nahwu, tujalie tuje kinahau mfano kabla ya Imamu Tabari mwenyewe alielewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala tafsiri hivyo. Tujalie kinahau. Fi ni harfi ya jar, sio? Ma ni mausula bimaana alladhi, yaqulu ni fi'lu mudari' wal waw harfu atf, wa yad'i ma'tuf ala ma qablahu. Kadhalika maqulu alqawl ni nini? Hizi ni fi'lu mudari zinahitajia maqulu alqawl. Kilichosemwa ni kitu gani? Kwani Musa asemaje?
Fima yaqulu wa yad'i, ni kitu gani anachokidai? Ndio sema min anna lahu fi samai rabba, kwamba huko juu huko yeye ana Mola ambaye arsalahu ilaina. Hii ndio maqulul qaul ambayo katika mahallu ya nasb kwa mujibu wa watu wa lugha wanavyosema, wataalamu wa lugha. Ikiwa wewe diwani unavyodai kwamba ni mtu wa lugha, elewa maneno haya basi. Lakini yeye afiriga firiga hapo. Sasa nitakupa mfano, nataka niwaulizeni, kati ya sisi na huyu bwana diwani ni nani anastahili kuitwa Firaun? Maana tutasema Firauna wana itikadi za kifirauna. Sasa ni nani anastahili kuitwa Firaun? Kwa sababu inaonekana Firauna alikuwa na itikadi kama za Yusuf Diwani. Mawahabi wanapodai kwamba Allah yuko juu, huko juu kuna Mola aliyemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diwani aje asema huko juu hakuna Mola. Kama Firauna alivyokuwa akiambiwa na Musa kwamba huko juu kuna Mola, na yeye asema huko juu hakuna Mola. Sasa kati ya sisi na huyu diwani nani Firauna sasa? Kwa maana ya kwamba hawa ni kama vile diwani asema bwana yuko na jamaa yake anarekodi hapo, fundi mitambo, tujalie amwambia fundi mitambo kwamba bwana wewe nijengee mnara mimi nikahakikishe hivi. Hao mawahabi wanavodai kwamba huko juu kuna Mola, yupo kweli? Hebu nijengee mnara nikamuone huyo Mungu. Alikuwa akipinga kwamba hayupo, mimi siamini kwa sababu mimi ndio Mola wenu. Ndio kama Yusufu Diwani anavyotupinga sisi. Sisi tumthibitisha kwamba Allah yuko juu, yeye anakanusha. Sasa Firauna ni nani hapa? Nani ana haki ya kuitwa Firauna au mwenye madai ya Firauna? Ni sisi au diwani? Fa ayyul fariqain ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Kwa hiyo acha uongo wako bwana diwani, acha kujifanya watu hawajui lugha wakati wewe ndio huelewi maneno, waviringa viringa watu. Msikilizeni katika audio aliporadi raddi namba 3, alipomjibu raddi namba 3 ya Wahabi huyu. Msikilizeni kuanzia dakika ya 50, msikilize alivyoviringa viringa mambo. Mwenyewe hajielewi. Unajua ukiwa mwalimu, ukiwa unafundisha wale walimu wanaelewa. Ukiwa unafundisha kama masala hujaelewa, wewe mwenyewe huyaelewi, alafu wanafunzi hawaelewi. Na wajua kwamba hawaelewi kwa sababu wewe mwenyewe huyaelewi. Huelewi unachokizungumza. Kwa hiyo lazima ukae sana, utaviringa hapo mwisho. Ushaelewa masala yako wazi haya. Ndio aliyofanya bwana diwani hapa. Masala yako wazi. Kwa hiyo kila mtu ashaelewa. Sisi hatujakuelewa. Rudi ukafafanue hapa. Fima yaqulu wa yad'i. Ni kitu gani anachokisema na kukidai? Mbona afadhali Imam At-Tabari angekuwa ameishia fima yaqulu wa yad'i ukatudanganya. Akaelezea ni kitu gani anachokidai, min anna lahu fi samai rabban arsalahu ilaina. Hayo ndiyo maneno ya nani? Ya Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake. Na Imam At-Tabari msimamo wake yeye ni kwamba Allah fawqa al-arsh. Kasome katika suratul Hadid, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya'lamu ma yaliju fil ard wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samaa wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ametafsiri vipi al-Imam At-Tabari? Nenda kasome katika tafsiri yake uone, je, msimamo wake ni kama wakwako wa kifirauna wa kudai kwamba Allah hayuko juu, au ni msimamo wetu tuliokuwa nao ambao ndio msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa? Na mimi inshallah katika mjadala wetu huu sitomtajia al-Imam Ibn Taymiyyah wala Ibn al-Qayyim wala hawa wanachuoni muasira kina Ibn Uthaymeen kina Sheikh Al-Albani, kwa sababu wote hawana wakataa. Nitamtajia wanachuoni wakale ambao mimi nawakubali na yeye anawakubali. Kwa hiyo usiniletee wanachuoni wako nisiowakubali, usiwalete Ash'ari. Yani wewe kesi ya mbuzi waipeleka kwa chui, watakuniletea kesi yako waipeleka kwa watu waliopinda kama wewe, alafu mimi nikubali. Usiniletee al-Imam Fakhruddin Razi, usiniletee Abu Mansur na mfano wao, usiwalete hapa. Na yeyote katika Ahlus-Sunna aliyeenda kinyume na msimamo huu ameteleza katika hilo, kwa sababu kullu minna yusibu wa yukhti'u, kila katika sisi anapatia na kukosea, na haifai kumfuata mwanachuoni pale alipokosea. Maswahaba radhiyallahu anhum walipoambiwa ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi, hawakutaka kufanya ta'wil wala tafwid. Wao waliamini kwamba Allah yuko juu ya arshi, kwa maana amejielezea yeye mwenyewe nafsi yake kwamba yuko juu ya arshi. Allah aliposema Allah ana mikono miwili, waliamini kwamba Allah ana mikono miwili na Allah Subhanahu wa ta'ala ana mikono miwili, na mikono miwili yafahamika, lakini kaif la naarif, sisi hatujui hiyo kaif. Kilichokatazwa ni kuleta kaif, lakini kuamini ni wajibu. Na maneno ya Imam Malik ni msingi mkubwa wa sifa za Allah Subhanahu wa ta'ala zote. Kwa hiyo bwana diwani, njoo uthibitishe hoja, acha kurukaruka na kuwadanganya watu mitandaoni. Kwanza soma Qur'ani vizuri ili upate misingi hiyo ambayo unaidai. Soma Kiarabu vizuri, alafu elewa maneno ya wanachuoni. Usidanganye danganye ukavirigiza watu kuwapeleka huku warudisha huku.